Kamisa wa sensa ya watu na makazi 2022 Anne Makinda akiwa Dar es Salaam siku ya leo ameweza kusema zoezi la kuhesabu watu lililoanza usiku wa kuamkia tarehe 23 Agosti hadi kufikia tarehe 29 Agosti linaendelea vizuri, ambapo kiwango cha kaya ambazo zimeshahesabiwa zimeweza kufikia asilimia 93.45. Hiyo ni taarifa ya kamisa wa sensa ya watu na makazi Anne Makinda ambaye akizungumza kuhusiana na zoezi hilo.
Zoezi la kuhesabu watu lililoanza usiku wa kuamkia tarehe 23 Agosti 2022 hadi kufikia tarehe 29 Agosti 2022, nimesema saa 2 asubuhi hii, linaendelea vizuri, ambapo kiwango cha kaya ambazo zimehesabiwa kimefikia asilimia 93.45. Nimesema kufikia asubuhi hii saa 2. Haya ni mafanikio makubwa yaliyotokana na utayari mkubwa sana wa wananchi kushiriki kuhesabiwa kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Kulingana na ratiba ya zoezi la kuhesabu watu ambalo linatakiwa kuhitimishwa tarehe 29 Agosti 2022, lilitakiwa lifanyike kwa siku 7 kuanzia tarehe 23 hadi 29 Agosti 2022 kwa kuzingatia usiku wa kuamkia siku ya sensa ya tarehe 23 Agosti 2022 kama usiku wa rejea. Yaani hata kama leo utahesabiwa, usiku wa rejea ni tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Aidha, taarifa zilizokwisha kusanywa zinaonyesha kuwa bado kuna asilimia 6.55 ya kaya ambazo hazijahesabiwa. Inawezekana tusiweze kufikia kaya zote zilizobaki kwa leo, na lengo letu ni kuhakikisha kila mtu anahesabiwa. Ndugu wanahabari, kutokana na hali hiyo, napenda kusisitiza mambo yafuatayo. La kwanza, napenda kutoa wito kwa wananchi wote ambao hawajahesabiwa wahakikishe wanatoa ushirikiano wa kutosha kwa makarani wa sensa waliopo katika maeneo yao ili wahesabiwe kabla ya leo jioni ya tarehe 29 Agosti 2022 jioni. Ya pili, makarani wa sensa wapo wa kutosha katika maeneo ambayo bado kaya nyingi hazijahesabiwa. Waratibu wa sensa katika wilaya wamefanya utaratibu wa kuongeza makarani kutoka maeneo ya jirani ambapo wamekamilisha kuhesabiwa kwenda kwenye maeneo yenye uhitaji ili kazi hiyo ikamilike kwa wakati. Yaani tunahamisha makarani waliomaliza kazi kwenda kusaidia maeneo ambayo kazi bado inaendelea. Namba 3, aidha, endapo itatokea hujahesabiwa leo tarehe 29 Agosti 2022, bado unayo nafasi ya kuhesabiwa.